Mimi nataka tuzungumze kidogo kwa sababu kumekuwa kuna kasumba ya kwamba mtu anapokuwa anafanya kazi na WCB hawezi kufanya kazi na watu wengine, na tunafahamu saizi kuna utimu mkubwa sana. Na mtu ambaye yupo kwenye ushindani mkubwa na Diamond Platnumz kwa mashabiki naweza tukasema ni Harmonize. Wewe unafanya singeli, unafanya vitu kama hivyo, unaimba live, na Harmonize alishawahi kufanya ngoma kama hiyo ya singeli na vitu kama hivyo, haina mchiriku. Kwa upande wako wewe kufanya kazi na Diamond Platnumz haikulimit kufanya kazi na watu wengine, mfano Harmonize?
Mimi kama mimi sijajua mwenyewe malengo yake nini Diamond kwangu, lakini kila kitu anakijua yeye mwenyewe na anajua udogo nimpeleke wapi ili afike ndoto zake. Na kwanza ukifanya kazi na Diamond, sio huyo tulomtaja hapo, hata baadhi ya media nyingine wanakuwekea kasumba, unajua eh? Lakini nashukuru Mungu sababu kama ingekuwa yeye kafanya, nimefanya kazi naye ya kwenda Kigoma, angekuwa hata kuniacha bado angeniacha, lakini ikitokea jambo, ndugu yangu Kiroboto njoo, napata ugali. Nashukuru, japokuwa ukifanya kazi na Diamond unaonekana kabisa kwamba wewe una hela, na mimi nilifikiri masiara, lakini kweli mimi napata hela nzuri mzee, sipendi kuwaficha, napata hela nzuri tena nzuri sana. Sio kwamba eti kwamba kwa vile kanitunza ananiita kwenye jambo lake kwamba silipwi. Babangu mchele wa mwendo.
Sawa, umefanya kazi mbili ambazo umeonekana sasa na wananchi, yani kwamba kazi ya Kigoma walikujua, hatujui kama kuna kazi nyingine pia umefanya kazi ya juzi hapa. Kwa haraka haraka unaweza ukasema ni kazi ipi ambayo ulilipwa hela ambayo wewe mwenyewe umeshangaa tokea umeanza karia yako ya muziki huo hapa?
Ya Kigoma nilipwa pesa nyingi. Kwa Hiyo siri yangu.
Shilingi ngapi vile kwa kudodosa?
Acha umbea wewe. Acha habari zako wewe. Mbona nchimba chimba? Mbona nchimba chimba wewe? Sipendi kutaja lakini jua hivyo.
By the way, unaweza ukatuambia walau sifa tano ambazo wewe binafsi ulikuwa uzifahamu kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini baada ya kuanza kufanya naye kazi umeanza kuona zile sifa ambazo ulikuwa uzioni. Huenda hata kuna mashabiki ambao wanamsema vibaya, unaweza ukawaweka sawa na ukazisema zile ambazo wewe unaziona kwa sasa ambapo unafanya naye kazi.
Sifa ya kwanza ambapo mimi kwanza nilivyokuwa zamani, unajua kila mtu anakuwa iko hivyo eh? Lakini kwamba akiaminishwa kwamba huyu mtu hayupo hivyo pia wanaelewa. Mimi sifa ya kwanza nilikuwa najua Diamond ni mtu wa kujisikia sana mpaka likapitiliza, kumbe hakuna. Unaelewa? Ni mtu ambaye anasikiliza shida ya mtu. Za ngoma za asili. Serious, hata mwenyewe ukimuuliza atakwambia. Yaani ule mziki upo kwenye damu, na ndio maana akisikiaga vingoma vyangu napiga hawezi kutulia. Hata umfunge kamba hawezi kutulia. Na kama juzi soon hapo nahisi kesho goma linatambulishwa kwa wale mashabiki wa upande wa pili vitu vyao, na tutakuwepo pale Simba Day, nita perform live na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wasubirie vitu vizuri, na mziki wangu mimi naomba mashabiki wanipokee vizuri tu, kwa sababu hata Singeli nao ilikuwa kama hivi, lakini end of the day Singeli sasa hivi ipo kimataifa. Kwa hiyo na mimi naomba mashabiki wapenzi wa matarumbeta, matarumbeta ya kisasa Kiroboto G, nipokeni na mimi nitawaheshimu kwa sababu mnaniweka sehemu nzuri pia. Na kitu ambacho napenda tu mashabiki wasisahau kunifollow, au sio? Instagram Kiroboto_tarumbeta OG. Ni follow wanangu, maisha yaende.
Sawa, labda utuambie kwa sababu watu wamekuona tu pap uko na ukaribu na Diamond Platnumz, labda mlikutana vipi, ilikuwaje mpaka ukawa karibu sana na Diamond Platnumz?
Mziki wangu mimi kama mpira unaonekana, na siku zote kitu kizuri kinaonekana. Diamond aliniona, kaniona sehemu, akasema da, huyu jamaa nikimpata kwenye sherehe yangu fulani itakuwaje? Nikaenda kwenye 40 ya Nasibu Junior, nikafanya maajabu 70 pale. Nilipotoka pale nikaenda pia kwenye shughuli ya Queen Darleen, nikafanya maajabu, ndio ikanipa transfer ya kwenda wapi? Kigoma, miaka 10 ya Diamond Platnumz. Hivyo hivyo nikaenda kwenye harusi ya Esma, nikafanya maajabu pale. Kwa kweli mimi napenda nimshukuru sana Diamond Platnumz. Jamaa ana roho safi sana. Jamaa ana roho nzuri ya pekee. Wewe mtu uliokuwa mbali, haupo naye karibu, Unaweza ukamfikiria vibaya kwamba anajisikia, kwamba analinga, lakini hamna mtu Mswahili kama yule. Hamna mtu safi kama huyu jamaa. Mimi namkubali sana, respect brother. Yaani namkubali kupita maelezo. Ana roho safi sana kwa sababu juzi kwa Esma hela alotunzwa peke yake ni 3,800,000. Nimetunzwa 3,800,000. Hivi Ashumu hata kama ndo ni kazi nimemwambia bwana nige 1,000,000. Nimetunzwa 3,800,000. Nina kila sababu ya kumshukuru. Namkubali sana jamaa, yuko peace sana.
Sawa. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na clip ambazo zimeonekana kwenye Instagram ya Diamond Platnumz. Wengi wanaamini labda ilikuwa ni beat ambayo inatengenezwa kwa ajili ya nyimbo ya Diamond Platnumz. Wewe ulikuwepo pale, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika?
Nikikizungumzia kwa sasa hivi nitakuwa nimekosea kidogo kwa sababu ile ni siri ambayo liko jikoni inapikwa. Kuacha kesho tuone, naamini asubuhi inaachiwa pale Wasafi kwenye kipindi cha michezo. Kwa hiyo siri zote tutazipata kesho, na yeye mwenyewe bahati nzuri atakuwepo pale na Mo, sawa, atakuwepo na Manara, wataizungumzia kwa mimi sio wakati wake kuizungumzia sasa hivi.
Nani hasa alikupigia? Nani hasa alikuambia kwamba njoo tufanye hiki kitu, mbali na kwamba hutaki kuisema hiyo idea ni idea kitu gani, ila nani hasa ambaye aliku invite wewe?
Ni Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe. Unajua yule jamani nature, na huwezi kushindana naye kwa sababu dakika moja akikaa anawaza mambo 100. Dakika hii moja anawaza mambo 100. Mimi mwenyewe kanipigia simu tu, Kiroboto, hebu wewe njoo faster nyumbani. Beba hichi na hichi na hichi na hichi na hichi njoo. Mimi najiuliza kulikoni leo, unajua? Lakini voenda pale vitu alivyovipika sio nchi hii. Yaani ile nyimbo inayotoka ni nyimbo ya dunia.
Sawa, tulimuona pia Dulla Makabila pale pembeni. Ni kazi ambayo wewe Kiroboto, Diamond Platnumz na Dulla Makabila, au Kiroboto kashirikishwa tu kupiga vitu fulani, ni kazi ya Diamond na Dulla Makabila?
Ni kazi ya Diamond Platnumz. Wala si ya Dulla. Ni kazi ya Diamond. Lakini ushirikisho kanishirikisha Kiroboto.
Dulla Makabila hayupo kabisa.
Nahisi hata hayupo.
Sawa, tumeona hizo klipu zilianza kuonekana toka sijui ni asubuhi mpaka usiku. Mlichukua muda gani kuweza kazi yenu ambayo mlikuwa mnaifanya ilichukua muda gani?
Ilichukua muda kidogo, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Wewe unapiga lakini yeye ndo anakuambia fanya hivi, piga hivi, piga hivi, mimi nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Unajua mapishi anapika ni yeye. Yeye ndo engineer kila kitu yani. Hivyo.
Labda tuzungumze kuhusiana na jinsi ambavyo unafanya kazi na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda ni ngumu sana kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe, ni rahisi au anakuwa mkali sana kwenye kazi zake anapotaka kitu ambavyo kiende vile ambavyo anataka?
Kwa ukali, kila mtu kwenye jambo lake lazima awe mkali. Hata muhindi akikuajiri lazima awe mkali ili kazi yake iende. Kwa ukali, mtu yote akitaka kitu kizuri lazima awe mkali. Si unajua si watu wa kukalili. Kwa hiyo asipokuwa mkali hawezi jambo kwenda vizuri kwa kweli. Kwa hivyo
Diamond umefanya naye kazi. Hem, tuambie umeshafanya kazi labda na watu wengine ambao hatuwajui labda. Tuambie ufanyaji wa kazi na Diamond tokea safari ya Kigoma mpaka ulivyoanza kurekodi ngoma ambayo inatoka kesho. Tuambie ni mtu wa aina gani katika ufanyaji wa kazi? Yupo serious sana au ni yupo yani kiaina gani yupo Diamond kama Diamond?
Diamond kama Diamond, kwanza ukifanya kazi yake vizuri, rafiki yako sana. Hapendi mbamba mbamba. Yaani ukiwa kazi yako mbovu, babangu hawezi kukupenda. Anampenda mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Nataka hivi umefanya, wewe mshikaji wake mwanzo mwisho. Ukiwa mbamba mbamba baba, una nafasi kwa Platinum Simba. Una nafasi kabisa.
Amekuchukua, umefanya naye kazi, sasa wewe kama wewe sasa umepata connection bila shaka, umeshakuwa jirani na Diamond, ikiwezekana pia na memba wengi sana wa WCB, wakina Lavalava, wakina Rayvanny ambao tayari wameshafanya singeli. Lakini tofauti na muziki ambao unafanya wewe, kuna connection gani ambayo umeichukua ya wewe kuunganisha na yeye sasa kumshirikisha yeye katika kazi zako?
Kitu ambacho kikubwa, unajua yeye ndo kila kitu jamani. Yule ni engineer. Na sio hilo tu, ana mapishi mengi. Unaelewa?